Kutokuimba kwa kipindi kirefu kulikuwa kuna sababu, kwa sababu walikuwa wamefungwa obviously. Na tokea wameingia ndani nyimbo zao zimekuwa ziko kwenye masikio yetu, tumekuwa nazo na mpaka hapa tulipo bado tunazipenda. Ni nyimbo ambazo zinaishi. Kwa hiyo natamani niwasikie tena kwa sababu nimewamisi sana. So yes, na ndio maana nimesema tunategemea kupata mziki mzuri.
Kwa wimbo mmoja waliofanya tu, unahisi watarudi kukiki kama kwenye zile Sea na Fanta na nyimbo
Wanaweza sana. Mimi naamini Mwenyezi Mungu akikupa amekupa tu. Yaani hivyo wamepewa, yani hivyo.
Wote ni wanamuziki, nani anakuvutia kati ya
Wote wawili, wote wawili. Siwezi kusema nani ananivutia zaidi. Unanijibia sasa. Wote wawili wako vizuri. Baba yuko vizuri, mwana yuko vizuri, so yeah, they're good. Well, kusupport Bongo Flava, mimi nitajiongelea mimi sijaanza kusupport leo wala jana. Nimeanza kusupport muda, so I don't know hizi mambo zinazoendelea nyingine za kusema watu wanasema. So siwezi nikawa nakanusha kila kitu ambacho mtu anasema au niseme this is right, this is wrong. Mimi nafanya kitu ambacho moyo wangu unapenda. So kuhusu sijui Bongo Movie kusupport, I don't know anything about that. Nilimiss good music. Good music na nilimiss Papi as a friend kwa sababu ni mshikaji wangu. Hivyo.
Madam, tunaona kwa sasa hivi unapost sana vitu vinavyohusiana na siasa katika page yako ya Instagram. Huoni kama hivyo vitu vinaweza kugawia mashabiki?
Siasa lini nimepost? Unafuatilia page yangu?
Yeah, nafuatilia sana, nafuatilia sana.
Au fuatilii vizuri? Mimi
Serious. Serious umekuwa ukipost sana kuhusu masuala ya siasa na inaleta mkanganyiko kwa mashabiki maybe kuona kwamba sasa hivi Wema Sepetu upo upande huu.
yangu unanilazimisha, sijapost siasa mimi. Nataka kufunga ndoa na Diamond lini? Well, whatever that's trending is not true. Haiwezi ikawa true. Everything that's trending is not true.